Imeripotiwa kuwa kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems tangu mechi ya Ruvu Shooting amesimamishwa kufanya kazi yoyote ndani ya klabu hiyo. Taarifa imesema kuwa maamuzi hayo yamekuja tu mara baada ya kufuatia makosa mbalimbali aliyoyafanya Aussems ndani ya timu, ikiwemo la kuondoka nchini bila ruhusa ya mabosi wake. Mbali na kuondoka bila ruhusa, inaelezwa pia Aussems aligoma kukaa kitako na ofisa mtendaji wa klabu hiyo Bwana Senzo Mazingisa, ambacho kililenga basi kuweza kujadili mambo kadha wa kadha hususani ya timu siku chache ambazo zilipita. Ukiachana na sababu tajwa hapo juu, inaelezwa pia kuwa uwezekano wa Aussems kuondoshwa ndani ya Simba upo kwa asilimia kubwa kutokana na mwenendo wa kikosi cha timu ulivyo. Inavyosemekana ni kuwa Aussems amekuwa na urafiki uliopitiliza na wachezaji kiasi cha kwanza ambacho inapelekea baadhi ya wachezaji kuwa na changamoto ya nidhamu, jambo ambalo limechukuliwa kitofauti tofauti. Kitu ni cha kweli kabisa, kama unakuwa na ukaribu uliopitiliza na mwalimu wako, sidhani kama ana uwezo wa kukukemea kuacha kufanya kitu fulani, au akikukemea sidhani kama unaweza ukakisikiliza. Ikiwa tu ni mwendelezo wa vuguvugu linaloendelea kuhusiana na Patrick Aussems, ambapo tutapata kujua ni nini hatima yake mara baada ya leo bodi kukaa ama uongozi mzima wa Simba kukaa na kumjadili Aussems kwa makosa mbalimbali, lakini kosa moja na kubwa ilikuwa ndio kama hayo. Lakini pia tumekuwa tukikuletea mwendelezo wa stori hii ya Aussems kutoka majuzi huko, na bado vuguvugu linaendelea, na sisi tunahakikisha bado tunaendelea kukusogezea hapa hapa. Sasa kuna baadhi ya story ambayo niliweza kukusogezea hapo jana, na baadhi ya wadau ambao wanatufuatilia na kutusikiliza Dream Online TV pamoja na kututazama, basi waliweza kuchangia maoni yao kuhusiana na jambo kubwa hili hapa la Patrick Aussems. Sasa mimi naomba nisome baadhi ya comment ambazo zimetupiwa na wadau kuhusiana na Patrick Aussems ambao ni wana Dream Online TV wameweza kuchangia kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na kocha Patrick Aussems. Mdau wa kwanza anaitwa Mrisho Mindu. Basi yeye aliandika hivi: hii ni habari njema sana uongozi wa Simba, mlichelewa kumkimbiza mpuuzi huyo kocha, kaivuruga timu sana, alikuwa anaelekea kuua vipaji zaidi ya 6 ndani ya taifa letu na ndani Simba na ndani ya Simba. Ndemla, Beno Kakolanya, Ali Salum, Mlipili, Kennedy, Rashidi Juma walikuwa wanapotea kama Jean Kotei, Niyonzima na Okwi. Wakati msimu huu angemuongeza Shibobu Kahata na beki wakati mmoja Kennedy angemwacha Singida kuliko kuja kukikanithi kipaji chake Kanda, angemwacha DR Congo ili Rashidi Juma aimarike zaidi msimu huu asaidiane na Okwi. Beberu hovyo sana, anakwenda kwenye klabu bingwa, unavunja ngome, unaanza kujenga fensi ya makuti. Utamzuia nani na utafika wapi? Hutaki mkurugenzi wa ufundi atakosolewa na nani? Kwa soka linaloendelea ni lazima uweke mkurugenzi wa ufundi ili kufikia malengo. Sasa wewe hautaki. Basi hiyo ni moja ya maoni ambayo ameyatoa Mrisho Mindo ambaye ni mfuatiliaji wa stori zetu kupitia hapa hapa Dream Online TV. Lakini mwingine basi huyu hapa anaitwa Baranuba Kenneth ambaye yeye amesema hivi: ngoja tuanze kupigwa mfululizo jamani, viongozi kawafanyia baya lipi? Mechi 10 kushinda 8, draw 1 na moja tu kupoteza. Timu gani yenye mafanikio kama haya? Hayo alikuwa ni maoni ya Barunuba Kenneth ambaye ni mdau pia na ambaye anaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Lakini mdau mwingine huyu hapa anaitwa The Glory The Glory.
Yeye amechangia maoni haya hapa, amesema hivi: kasha saini Polokwane FC wakati ana mkataba na Simba. Hayo ndo maoni yake na ndo kitu ambacho yeye anakijua, The Glory, The Glory. Lakini basi mwingine anaitwa Bugdadi Ajmu, yeye amechangia hili, anasema kwamba wakati watu wasioelewa mtamtetea kocha. Ni kweli kocha mzuri, lakini sasa amechangia kuporomosha viwango vya wachezaji na performance mbovu ya timu, na sio lazima timu ishinde, lakini ile performance inaonekana. Simba ni timu kubwa, ina watu mbalimbali wenye maonyo, na yeye si wa kwanza kuondolewa Simba. Hayo ndio alikuwa maoni yake. Basi mdau huyu hapa ambaye anaifuatilia Dream Online TV. Lakini Yusuf Ramadhani aliweza kumjibu Bugdadi Ajimu, kama makosa yake ameyaona, umeyaona wewe, kwa nini usiitwe ukaifundishe Simba juu ya performance yako? Mnakosa shukrani binadamu bana. Hicho ndicho ambacho aliweza kukijibu Yusufu, akaendelea kujubishana hapa na pale, lakini wadau bado waliendelea kutoa maoni yao mbalimbali. Na mwingine huyo hapa anaitwa Isa Zuberi anasema kwamba ubingwa tumeukosa, yani Simba tunashinda. Hayo ni maoni ya Isa Zuberi, mdau wa Dream Online TV ambaye anaendelea kutufuatilia. Lakini mwingine anaitwa Mariam Msigiti ambaye anasema da, inauma sana kwa kweli, tunampenda Uchebe jamani. Bana, watu wana mapenzi na Uchebe na inawauma kama ataondolewa. Mwingine anaitwa Haji Suleimani anasema hivi, huyu kocha sio kabisa, aendes viwango vya wachezaji na pia hana mbinu mbadala. Yeye alikuta timu Masudi ameitengeneza, hakuna kocha kama Masudi, alikuwa hana ubaguzi na wachezaji, aondoke huyo Uchebe. Hayo ndiyo maoni ya Haji Selemani aliweza kuyaacha kuhusiana na sakata zima ili la kuondoka kwa Patrick Aussems ndani ya kikosi cha Simba. E bana, maoni ya wadau ni wengi wengi, lakini huyu hapa bila kumnyima, ambaye anapenda sana kutoa maoni yake ndani ya story mbalimbali ambazo Dream tunazitupia. Huyu hapa anaitwa Jumanne Mihayo, yeye anasema yawezekana wanataka kumfukuza kwa sababu hawataki mafanikio. Hayo ndo mawazo ya Jumanne Mihayo. Wadau ni wengi, wadau wametoa maoni mengi, lakini sitoweza kuendelea kusoma maoni ya wadau wote ambao wanaendelea kuifuatilia Dream Online TV kwa sababu na muda nao sio rafiki. Lakini kwa wewe mwana Dream Online TV ambaye unalifuatilia sakata zima hili la kuondoka kwa Uchebe ndani ya kikosi cha Simba, basi pia kama na wewe una maoni yako unaweza ukaendelea kuyaacha hapa hapa katika story ambayo unaisikiliza hivi sasa, na sisi tutaweza kuyatazama kunako story zinazofuata. Lakini pia tutapata kujua ni nini mawazo ya wanasimba, ni nini hatima ya Uchebe, wapi wanampenda, wapi hawampendi. Kwa maoni ambayo tumeweza kuyapitia, basi tumeona asilimia naweza kusema ipo 50-50. Wengine wana maoni kwamba acha aende, wengine wana maoni kwamba amefanya mambo makubwa na anatakiwa abaki. Na kuna mdau mmoja amechangia kwamba kikosi kilichopita ambacho kilifanya vizuri msimu uliopita basi kiliweza kuundwa ama kusukwa na Masudi ambaye alikuwa ni kocha huyo aliyemkabidhi kijiti Patrick Aussems. Ukitazama ni kweli kabisa. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi kikosi kimeweza kupanguliwa na kile ambacho anakiamini yeye. Kwa ushindi uliopatikana msimu uliopita kwa asilimia kubwa, basi ni kikosi ambacho Uchebe aliweza kukikuta kutoka kwa Masudi. Sasa embu tu pia tupate kuangalia huku na huku. Ukitazama kweli vipaji vilikuwa ni vikubwa. Shiza Ramadhani Kichuya bana, hakuna mahali ulikuwa ukipita basi ukose kumsikia. Kipaji chake tunaweza kusema kimekufa kutokana na mambo kama haya yanayoendelea. Alikuwa na kipaji, alikuwa anaaminika sana na Masudi na alikuwa akifanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi ungekuta basi ni mchezaji ambaye yupo mbali, lakini amefifia tu, na ilibidi kuweza kutolewa kwa mkopo kutokana na kusugua benchi kwa muda mrefu. Ikabidi tu Simba uongozi useme embu acha aende kule Misri, lakini ulikuwa ni mkataba wa miezi 6, ameumaliza, amerejea Tanzania. Mpaka sasa hivi hata national team hawezi kuitwa kwa sababu hana timu maalum. Kwa hivyo vipaji kweli vinaweza kuonekana kwamba vitakufa kwa ajili ya Patrick Aussems.
Beno Kakolanya ni kipa mmoja mzuri sana, lakini mpaka ifike mechi ya kirafiki ndiyo anaweza kuwekwa golini, kitu ambacho sio sahihi. Michezo ya ligi yote basi, hebu niambie wewe unayenisikiliza, Beno Kakolanya amekaa golini michezo 10, amekaa golini mingapi? Kama wewe ni mfuatiliaji na mdau wa Simba, kitu ambacho sio sahihi. Wote wana viwango, na ukisema kwamba mtu aendelee kusugua benchi, basi unaua kipaji chake, hataonekana atakuweza kwenda mbele zaidi ya alipofika. Kwa hivyo ni ukweli kwamba vipaji vya wazawa vinakufa kwa ajili ya mambo kama hayo ya mwalimu kutokumwamini mchezaji. Lakini pia unaweza ukamtazama Mo Ibrahim Mo, hata yeye alikuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini mara baada ya kuingia kwa Uchebe, Mo amekuwa akisugua tu benchi, kitu ambacho kimemfanya aweze kuondoka na kuendelea na maisha yake mbele kwa mbele. Kwa hivyo ninadhani pia maoni ya baadhi ya wadau wako sahihi. Embu tupate tu kujua ni nini ambacho kitatokea leo hiyo watakapojadili, na tutapata kuona. Cha muhimu tu basi maamuzi ambao watayafanya bodi nzima chini ya Mohamed Dewji basi yawe ni maamuzi sahihi ili kuendelea kuiweka timu katika renki nzuri na kuiweka katika nafasi nzuri na iendelee kufanya vizuri. Otherwise basi wanaweza wakapigwa bao na wapinzani. Mimi nikusi tu niachie maoni yako, tutayatazama kuhusiana na sakata la Aussems. Aliyekuletea mchongo mzima huo basi ni Sport Lady Ray Kavishe. Hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kunifuatilia kunako mitandao yangu ya Instagram pamoja na Facebook @Ray_Kavishe, utanipata kwa uzuri kabisa. Lakini pia usisahau kuifuatilia Dream Online TV kunako page yetu ya Instagram @DreamOnlineTV. Sport Lady Ray Kavishe nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Bye bye.